Karibuni tena katika channel ya Teknolojia So na mimi Dux Type Pro. Na katika siku ya leo tutakwenda kuonyesha jinsi ya kubadili jina kwenye akaunti yako ya Facebook. Najua wengi walikuwa wakiniuliza na wengi walikuwa wanasema sina post video, sitoi sauti, sitoi maelezo. Ndio maana leo nimeamua nifanye hivi, na hii ni account ambayo niliamua kuitengeneza Facebook kwa ajili ya kuonyesha. Hii account inaitwa Frank Promoters, ila sasa tunakwenda kubadili jina. Na sharti la kubadili jina kwenye Facebook, tukishabadili sasa hivi mpaka miezi mitatu miwili ipite, yani siku ipite mwezi wa kwanza wa pili, miezi miwili ikisha pita ndio unaweza tena kubadili jina. Lakini ukishabadili mpaka tena miezi miwili ipite. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kusupport na kuzidi kupata mambo zaidi na mautundu zaidi kuhusu mitandao ya kijamii na jinsi ya kuedit na jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Kama una swali lolote na kama una jambo ambalo unataka tulizungumzie hapo baadaye, unaweza kuweka comment. Kitu ambacho tutafanya ili
Mama wala huyo baba, ndugu wa karibu kumpa faraja, alizwachiwa na wazazi wake, kadhurumiwa.
kubadili jina, utakwenda hapa kwenye vidoti vitatu, ngoja nikuonyeshe.
Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe,
Hii hapa, utaenda hapo,
anaitwa Dunga Mawe,
kisha utashuka chini,
mwanangu Dunga Mawe. Kimletea unyonge lazima aluke nawe, bora ukabwe na tonge la sio Dunga Mawe.
utakwenda kwenye settings.
Utafanya kitu gani ili ufanye hapa gawe? Kashauga matusi mpaka kaamua na siku Dunga Mawe kiamka vizuri tena ukamkuta kwenye mudi, anaweza agiza bia mbili hapa akakupa 200 kisha akasema kwamba chenji inarudi.
Ngoja nikuonyeshe sehemu ya settings. Settings hapa
Demu wake Dunga Mawe alikuwa na mimba yapata kama miezi 9, huko pesa ya uzazi ilimshinda, kapiga wanapiganisha.
ya unabonyeza settings,
Akamwambia mpenzi wake kuwa amepata safari, anaenda kupambana ili mambo yawe shwari, na atakaporudi watakuwa.
utafika kama sehemu hii hapa. Baada ya kufika hapa, utabonyeza hapo personal and account information. Hii sehemu ya kwanza ndio ambayo tunakwenda kuitumia.
Alikuwa kakiboko yake ilitumika kutishia watu.
Hii hapa hapo, tutakwenda kubonyeza hapo.
Alikuwa mtego, ashawahi kufungwa
Hapo ndipo ambapo sisi tunapatumia kuscroll kwenda kubadili jina la akaunti yetu ya Facebook. Nakwambia tu usisahau kusubscribe ili kupata mautundu kama haya na mengine zaidi, na kama unataka kujifunza kitu chochote unaweza kuweka comment ili tuzungumzie, na kama lipo tukutaarifu kuwa ipo kwenye channel au inaandaliwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kuweka comment, pia hata kushare kwa watu ambao wana video inaweza kuwafaa.
na wazazi wake.
Naona mtandao kidogo unasumbua. Mtandao.
Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga
Ya, ukishafika hapa kwenye ile sehemu ambayo tuliibonyeza, utakuta sehemu ya kwanza name, sehemu ya pili email address, sehemu ya tatu phone number, access and control. Sasa sisi kwa sababu tunataka kubadili jina, tunakwenda hapo sehemu ya kwanza name, hapa hapa
mwana. Na siku Mawe kiamka vizuri tena ukamkuta kwenye mudi, anaweza agiza bia kisha akasema narudi.
hapo ndipo ambapo sisi tutakwenda kubonyeza
Demu wake Dunga Mawe alikuwa na mimba yapata
edit ili tuweze kubadili hilo jina la Facebook. So na first name ni Frank na last name ni Promoters. Kwa hiyo mimi nataka kubadili jina la pili, nitakwenda kubadili
kumbe alipanga kwenda kuiba huko sehemu
naweka jina gani hapa?
wakamshusha kipigo kipigo juu ya kipigo, na mwisho wakamchoma na mipira ya magari.
Kwa hiyo hapa naweka jina gani? Ya, tuende na hili kwanza, sijui atakubali. Naweka hii Frank Mkani. Nimebadili jina la pili, ila unaweza kubadili jina lolote. Kwa hiyo baadaye utabonyeza hapa review change, utabonyeza, utasubiri kidogo ili kuthibitisha jina lako kama limekubaliwa au vipi. Na kunaona hapo please if you change your name, hapo kuna notice hapo.
Kama umeona hapo kuna wameniletea jinsi ambayo jina langu naweza taka liwe, kuna Frank Mkane, kuna Mkane Frank. Sasa mimi nataka hiyo tu kwenye Frank Mkane. Iko hapa, na kama sitaki kuna hizi sehemu za kuchagulia hii. Ya kuonyesha hapa. Ndio sehemu za kuchagulia. Nikitaka hii jina langu liwe Mkane Frank nabonyeza hapa. Nikitaka liwe Frank Mkane nabonyeza hapa. Sasa nikishataka hivyo, nikishamaliza hivyo na kuweka password yangu. Unaona? Sasa maana nitaweka, nitazima kidogo. Ya, tayari hapo nimeshaweka password yangu. Sasa nitaweka save changes hapa kwenye maandishi ya blue, ndio ambapo nitakwenda kubonyeza. Nimeshaweka hapa, ila nimeshaweka kwanza password yangu. Hakikisha je, ni mimi mwenyewe ambaye nimetaka kubadilisha maelezo ya account yangu. Kwa hiyo anakuomba weke neno siri lako ambao ulifungulia hiyo account. Ukishaweka, ikishakuwa fresh inakwenda hivyo hivyo, inabadilika. Kwa hiyo tusubiri mtandao, naona kama unasumbua. Na pia hivi karibuni nitaweka video kama unahitaji kujua jinsi ya kubadili account yako ya Instagram ya Facebook account ya kawaida kuwa page, video inakuja. Na pia kuna ambayo ipo ila sijaelezea. Kama unaweza unataka kutizama unaweza ukatizama, ila kuna nyingine ambayo naandaa ambayo itakuwa naelezea, ubonyeza hapa, fanya hiki, fanya, na nitakuwa natoa maelezo. Pia video ambayo inakuja ya jinsi ya kutengeneza page nayo pia itakuja. Kwa hiyo kaa tayari na sasa kusubscribe kwenye channel hii. Naona mtandao upo sawa. Unaona? Baada ya kubonyeza pass na tayari imeshabadilika kwa Frank Promoter, sasa hivi imekuwa Frank Mkane. Unaona imekuwa rahisi sana. Hata tukienda kwenye profile tukatizame. Tuenda kwenye profile kwambia mtandao yani haupo sawa. Ngoja tutizame
Tukaenda hadi ukweni sikutoa mahali.
kama imebadilika tuone.
Akamvizia baba mkwe akamwibia mahali. Alianza kuvuta bangi na
Tunaona tayari ipo Frank Mkane.
sababu ya hali ngumu
Asante kwa kutizama video hii, naomba usisahau kusubscribe ili kusupport kazi zangu,
mama wala huyo baba.
na pia kuweka comment kama kuna jambo lolote unataka kujifunza.